Koth Biro have signed a partnership with Extreme Super 8 for their prize money, with the duo promising to nurture talents in grassroots football. Hussein Mohammed, the founder of Extreme Super 8, says the country has talent, but more investment is needed.
Part of the Super 8 at 20 celebrations, we are very excited today to partner with Koth Biro. We are happy to announce that we will be contributing to the prize money kitty that will go to the top 3 teams.
On behalf of Koth Biro, Hussein Mohamed kukam kupatana na sisi ni kitu bigi sana. Tukiangalia anajulikana kwa football, kwa sports. Hii do inaenda kwa mateams, directly kwa mateams. So tunaweza sema tu asante Hussein kwa hii sponsorship, na tuna pale vijana, nafikiri mmecheki nini imefanyika hapa hii. So ni watu tuongeze bidii. Koth Biro inaendelea, next month tutakuwa kuna finali na tuna hope mtajitokeza kwa wengi to support grassroots football.
Whatever extreme sports wamekuwa wakifanyia vijana ni something pia watu wengine huku nje kama corporates zingine wafaa wakuja waige. Yeah, this is the kind of people we want them in sports, especially our football. But naweza mshukuru sana for what he's been doing to football hapa Kenya. So if you have the kind of support tunapata from extreme sports, najua Koth Biro itaendelea kuchurn out so many players.
Bungoma County's Moi Girls Kamusinga finished fourth in the East.